Kuhakikisha kwamba wanafikia malengo na maendeleo yale ambayo wanataka kuyafikia. Tuangazie taarifa nyinginezo. Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza kuwa wahudumu wa afya wa nyanjani CHP zaidi ya 107,000 wataanza kupokea bima kamili ya afya chini ya mfuko wa SHIF kufuatia Julai 1, kuanzia Julai 1 mwaka huu. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Coast General mjini Mombasa wakati wa uzinduzi wa kituo cha matibabu ya saratani pamoja na mashine ya kisasa ya tiba ya mionzi, Duale amesema serikali kuu imefikia makubaliano na serikali za kaunti kuhakikisha wahudumu hao wanapata huduma ya afya pamoja na kuhamishwa kwa mishahara ya wafanyikazi wa mpango wa afya kwa wote UHC. Duale amesema kandarasi ya wafanyikazi hao wa UHC zimeongezwa hadi Juni 30 mwaka huu, huku fedha tayari zikitengwa kupitia idara ya huduma za matibabu.
By the consumables. So that at any given time, there is no patient.
For our UHC staff, we have extended your contract up to 30th of June, and the money is available with PS Oluga. And the chair of Health Committee will tell you that on the 1st of July, the whole payroll and your permanent and pensionable will be taken over by our county governments. That is for our UHC staff.